Komesindononen ichechu. Kekere ng'alek chebutonu kwen chemoche biik alak kokomboan lagokyok kokochi pesainik kowech umoja nebo bororietab Kalenjin ak banda nekibendi State House. Ak kemoche kemwochi, mimi nataka kutumia nafasi hii kusema ya kwamba sisi tunajua ya kwamba kuna wakora, walaghai, watapeli ambaye wanaumwa na tumbo wakisikia William Ruto atakuwa president 2022. Na wameanza njama ya ulaghai wao kukodisha wajumbe kutoka sehemu hii, hasa sehemu ya North Rift. Mtu ukitusi William Ruto unapewa milioni 1. Mimi nataka kuambia hawa, hiyo maneno haikuanza juzi. Seroney alijaribu wakati wa Moi akaanguka. Taita Towet alijaribu wakati wa Moi akaanguka. Hii yako hakuna mahali inafika. Na mimi nataka kuambia hawa waungwana, kelele ya chura haizuii ng'ombe kunywa maji bwana. William Ruto atakuwa rais wa Kenya 2022 kwa sababu ni mipango ya mbinguni na mipango ya wananchi wa Kenya. Unaelewana? Na Kenya hii kila siku, wakati nilikuwa hapa nilikuwa naimbia Henry Kosgei hapa. Na tulikuwa tunasema matunda ya uhuru. Kenya hii sasa inataka matunda ya uhuru State House. Tunataka rais wa kwanza ambaye amezaliwa baada ya Kenya kupata uhuru aingie State House 2022. Ili kama ulizaliwa 61 kama Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Gideon Moi, safari yako hakuna. Tunataka matunda ya uhuru, mtoto mwenye alizaliwa baada ya Kenya kupata uhuru. Ama namna gani? Kamenya na mamenya. Anaune. Na mzee wetu yule ako huko chini, Mheshimiwa Raila Odinga.